Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na issue ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend huko mtandaoni bwana. Ni kwamba hivi karibuni Chino naye pia ameamua kutangaza kuhusiana na ujio wa EP yake. Chino bwana ameamua atoe taarifa rasmi kwa waandishi wa habari kuhusiana na ujio wa EP yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na ni EP ambayo nadhani watu wengi sana watakuwa wanaisubiri kwa hamu kutokana na kwamba tunaelewa kabisa kwamba Chino ameingia kwenye game kwa muda mfupi, lakini amekuwa na impact kubwa sana, na kila mtu ameona jinsi ambavyo Chino amekuwa akijituma, jinsi ambavyo amekuwa akiachia kazi kali, jinsi ambavyo amezidi kutengeneza fan base kadri ya siku zinazozidi kwenda, which means kwamba hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Chino ni moja kati ya mazao mazuri kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. So Chino bwana amezungumzia issue ya kuja na EP na rasmi kabisa ameshazungumza, lakini pia ukiachana kuja kwa EP yake vile vile ni kwamba Sorry.
Ile kitu imeumiza wasanii wote.
Lakini pia vile vile ni kwamba Chino amezungumzia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend katika mitandao ya kijamii na jina la EP yake inaitwa Sumu. Sasa mpaka hapo nadhani watu wengi sana watakuwa wameshaanza kujiuliza kwamba okay, kwa nini EP yake imeitwa Sumu? Kwa sababu hivi karibuni pia tunafahamu kwamba alikuwepo katika controversy ambazo zilikuwa zinahusiana na suala la yeye kutuma watu wamwekee sumu Marioo. Nadhani utakuwa unafahamu hilo kwamba kuna kipindi Marioo alipostigi video katika Insta story yake akiwa inamuonyesha yupo hospitali amelazwa wodini, na sababu ya yeye kulazwa akaiweka wazi kwamba ni issue ya kwamba wametumwa watu kwa ajili ya kumwekea sumu, kitu ambacho kila mtu kilimgusa na akaona kwamba okay, hii kulikuwa kuna hizi beef kati yake yeye Chino na Marioo, lakini kama beef imefikia hatua hiyo, basi hiyo ni hatua mbaya sana. So Chino amezungumza kuhusiana na hiyo issue ya mambo hayo ya sumu na Marioo na nini, ambapo ameweka wazi kwamba amefunguka kuhusiana na sakata hilo kwa kusema kwamba hiyo issue haipo, yani hicho kitu sio cha kweli. Na EP yake kuitwa Sumu haina mahusiano yoyote yale na hilo jambo, ambapo yeye anamaanisha nyimbo zake sita zilizokuwepo kwenye hiyo EP yake ni kali sana. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba okay, kuna hii skendo ya Chino kutuma watu wamwekee sumu Marioo mpaka Marioo akaenda kulazwa. Lakini pia leo hii ametangaza kwamba anataka kuachia EP yake, alafu EP yake anaiita Sumu. Watu wakaanza kujiuliza kwamba okay, kwa nini imekuwa hivi? Ni kwamba Sumu yeye ni mtu wa sumu na nini na nini, na ina uhusiano gani Sumu jina la EP yake na sumu ambayo Marioo alisema kwamba amewekewa na watu ambao wametumwa kutoka kwake? So akaelezea tu kwamba hiyo issue ya sumu kwanza haikuwepo, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo inaonekana huenda ikawa ni hisia tu za Marioo au ni vitu vya kutunga kwa ajili ya kiki. Lakini issue ya EP yake kuitwa Sumu ni kwamba kutokana na kwamba sumu tunafahamu kwamba ukisikia da mtu fulani sumu kweli kweli, maana yake ni kwamba ni mkali au ana vitu vizuri hivi, anatoa vitu vikali, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hicho ndio alichokuwa anamaanisha kwamba katika EP yake kuna nyimbo sita na hizo nyimbo sita zote ni kali, na ndio maana ameita hiyo EP Sumu. So short and clear, Chino amejibu hivyo, lakini kulikuwa kuna vibonzo vya hapa na pale kwa sababu Chino bwana alivyoenda kwenye kutangaza kuhusiana na ujio wa EP yake alikuwa yuko na Doto Magari, na unaelewa kabisa kwamba Doto alikuwa ni mtu fulani hivi wa vichekesho, kwa hiyo akawa anamchekesha sana Chino, hususan pale Chino alivyokuwa anashindwa kutamka neno events. Doto akamshauri kwamba useme events na vitu vingine kama yani, issue ya neno hilo tu la events limemshinda Chino kutamka, Doto akawa anacheka kupitiliza. Umeona bwana, maana Chino alisema invest na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuhusiana na issue ya Willy Paul na Diamond Platnumz ambayo ilitokea huko Kenya pia ni kwamba Chino amelizungumzia pia hilo swala na ameeleza kwamba ni kweli kabisa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaumiza Watanzania wengi sana kuona kwamba show za Watanzania wanapewa pesa nyingi kwenda kuperform kuburudisha mashabiki kutoka nchi za karibu jirani yetu kabisa Kenya, alafu vitu kama vile vinatokea, ni vitu ambavyo kiukweli vimewaumiza watu wengi. Hata yeye pia hajapendezwa na kitu ambacho kimemkuta Diamond huko Kenya kufanyiwa fujo katika show yake. Kwa hiyo Chino amedai kuwa Willy Paul atakuja kujilaumu sana kwa alichomfanyia Diamond Platnumz kule nchini Kenya, maana kuna siku atahitaji msaada Na mtu wa kumsaidia ni huyo huyo Diamond. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Chino amezungumza hivyo, ni maneno ya busara kweli, kwa sababu huwezi ukamfanyia mtu ubaya leo, huwezi ukajua kesho au kesho kutwa ni nini anaweza kaja kukusaidia, au unaweza ukawa unahitaji msaada alafu yule yule uliyemfanyia ubaya ndiye anayeweza kukusaidia, lakini ukaona aibu kutokana na kwamba ulishawahi kumfanyiaga vitu fulani hivi vya nongwa before. Umeona bwana eh? Kwa hiyo michongo inakuwaga hivyo, sometime lazima ufikirie kabla hujatenda. Lakini pia Chino bwana amezungumzia kuhusiana na issue ya malipo ya show au vipi bwana, kila show ameelezea kwamba siku hizi malipo yamekuwa mazuri sana kwa wasanii ambao hata kama wasanii kama yeye pia ambao wamechipukia kwenye mziki wa Bongo Flava na wenyewe pia wamekuwa wakilipwa pesa nzuri zaidi ya milioni 10 na kuendelea. Kama unakumbuka Jay Melody alishawahi kuzungumzaga akasema kwamba yeye analipwa kuanzia 13, 15, yani kiwango cha kulipwa yeye kwa show moja kinaanzia humo. Chino naye pia amezungumza the same thing, ameenda kwenye range hizo hizo, naye pia amesema kwamba analipwa kuanzia milioni 10 kwa kila show. Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho anamshukuru sana Diamond kwa sababu Diamond ndiye aliyeleta mapinduzi katika industry ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu before wasanii walikuwa walipwi hivi, unaelewa eh? Yani before mziki ulikuwa unachukuliwa oya oya, walete kati, unafanya una watu wanaona kama vile ni kazi tu ya kiuni, lakini sasa hivi imekuwa ni business ya kuheshimika kabisa. Msanii unakuta anamwajiri mwanasheria, msanii anamwajiri accountant, msanii anaajiri mabodyguard, anaweka mpaka watu wazungumzaji kuhusiana tu na brand yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mpaka wasanii siku hizi mpaka wanaajiri madaktari, personal doctors wapo. Umeona eh? Kwa hiyo inaonyesha kwamba siku hizi msanii amekuwa ni business, sanaa imekuwa ni biashara kubwa tu, inaheshimika vizuri kabisa na wanalipwa vizuri. Na yote hayo yametokana na Diamond Platnumz kwa mujibu wa Chino Kidd. Kwa hiyo kuna page pia zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo, kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza Chino. Wameandika kwamba Chino amefunguka kuwa Diamond Platnumz amesababisha wasanii sasa hivi wanalipwa zaidi ya milioni 10 mpaka 15 kwenye kila show baada ya kupambania sanaa na kuipeperusha bendera vizuri kimataifa. Umeona mambo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kama nilivyozungumza hapo awali nikasema kabisa kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli mwishoni mwa mwaka huu kutokana na kwamba kazi nyingi sana zimeshatangazwa kwamba zinakuja. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna kazi ambayo imetangazwa kulikuwa kuna kazi ambayo tulizungumza wazi kabisa kwamba Marioo ametoa album, Ibra ametoa EP ambayo Marioo album yake inaitwa The God Son. Ibra ameachia EP ambayo inakwenda kwa jina la EP ya Ibra nadhani kila mtu atakuwa anaifahamu, ni jina lake ilikuwa inaitwa Air Piano. Alafu pia vile vile at the same time Rayvanny anakuja na album yake siku ya tarehe 13 ambayo inakwenda kwa jina la The Big One. Ukiachana na Rayvanny, kuna kazi nyingine ambayo inakuja ya Zuchu. Umeona Zuchu anakuja na album pia, na Chino na yeye pia ametangaza anakuja na EP. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi juu ya kazi. Ngoja tuone nani ataibuka kidedea kwenye kazi hizi ambazo zimekuwa mentioned kuachiwa kwa mwezi huu mmoja. Ukiwa kama mdau pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.